Kitaifa. Zikiwa zimesalia siku 53 kwa Tanzania kufanya uchaguzi mkuu katika nafasi ya rais, wa bunge na madiwani, wa Tanzania wametakiwa kudumisha amani kila mmoja kwa nafasi yake. Pia wamehimizwa kuacha kuhamasisha chuki na ugomvi miongoni mwa makundi ya vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu. Takwimu zinaonyesha kuwa nchi nyingi zinazokabiliwa na vita zimesababishiwa na kukosekana kwa amani kwenye chaguzi mbalimbali kutokana na hali ya chuki, ugomvi na uhasama. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Efrazia Mawala.
Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani ambayo ina amani na yenye kutembelewa na idadi kubwa ya watalii. Wakati Tanzania ikiwa katika mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, makundi mbalimbali ya wananchi yametakiwa kudumisha amani.
Kampeni maalum hususan kwa kipindi hiki cha tunapoelekea uchaguzi, tunahamasisha Watanzania wote kuilinda na kutunza amani tuliokuwa nayo. Na swala la kwamba tutaenda ni kwa ajili ya mjini tu ama Dar es Salaam, hapana. Kampeni hii itasogea kila kona ya nchi yetu, kwa sababu amani tunaitaka Tanzania nzima.
Katika hatua nyingine, Global Peace Foundation na Baraza la Wadhamini la Taasisi za Viongozi wa Dini Tanzania wamewataka wagombea wa nafasi mbalimbali kuzipa kipaumbele kero za wananchi ili waweze kujikwamua na hali ngumu ya maisha.
Wagombea kwa lugha nyepesi ni Watanzania, wananchi ambao wanahisi kwamba wana wito wa kuwatumikia Watanzania wote katika kipindi hiki kijacho cha miaka 5. Na ni matumaini yetu kwamba wana malengo kwa ajili ya kila Mtanzania, malengo ya kuwatoa wananchi kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Kwa hiyo ni matazamio yetu na kuwaomba sana kwamba sisi Watanzania tuna mambo mengi yanayotukabili ya kiuchumi, ya kijamii ambayo yanahitaji majibu, lakini yanahitaji kiongozi wa kutuongoza ili kuya address, kuyakabili.
Wanawake wametajwa kuathirika zaidi endapo patatokea machafuko katika nchi yoyote kutokana na kukosekana kwa elimu ya uraia kuhusu amani na uzalendo. Baadhi ya wananchi wamesema ni jukumu la kila Mtanzania kwa nafasi yake kuhamasisha amani hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Sasa hivi watu wamejigawa katika makundi tofauti tofauti, kitu ambacho ni kiashiria cha uvunjifu wa amani. Tanzania hatuna historia ya kuwa na uvunjifu wa amani, lakini tukiangalia mifano ya nchi nyingi ambazo zimekuwa na uvunjifu wa amani, chanzo chake kikubwa kilikuwa ni uchaguzi.
Hivyo amani imekuwa kama nembo ya nchi yetu. So ni jukumu letu sote kama Watanzania kuilinda amani, kulinda misingi yetu ya amani.
Amani ya Tanzania inapaswa kulindwa kwa gharama yoyote ile ili kuepuka madhara kama yanayotokea kwenye nchi nyingine kutokana na uvunjifu wa amani. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.